Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Kawaambia wasikupangie bwana. Chagua SamMisago kwa ajili ya kupata update zaidi kutokea SamMisago Updates, na mimi ndio updater Danzo. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni ile couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, bidada kutokea Kenya, you know? Yeah, na moja kati ya vitu pia ambavyo vina trend ni interview ya Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, ambayo ameifanya na Wasafi TV. Na mimi kama mtu ambaye huwa nahakikisha kwamba uko updated na story zote za town, nikaamua kuzichukua points kadhaa kutokea kwenye interview hiyo ya Esma Platnumz ili kukuletea wewe ili usiwe tu updated. Unajua usiwe outdated. Yes. Moja kati ya kitu ambacho Esma Platnumz amefunguka kwenye interview ya Wasafi TV, alifunguka kuhusiana na ile swala la MBOSSO kuwa balozi wa duka lake. Unajua wakati MBOSSO anakuwa introduced kama msanii wa WCB Wasafi, alikuwa introduced pia kama balozi wa duka la Esma Platnumz la vitenge. Sijui unakumbuka? Sasa ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi kwamba mbona MBOSSO sasa hivi halipromote duka hilo. Ni kwamba ameacha kusimama, amesimama kufanya kazi na hilo duka, ambapo Esma Platnumz alifunguka kwamba hawajaacha kufanya kazi na MBOSSO, lakini the point is MBOSSO ni msanii, alikuwa introduced kwa kuvaa vitenge, lakini haimaanishi atavaa vitenge kila siku. Amekuwa makirikiri yule. Kwa hiyo so far ni kwamba wanafanya naye kazi, lakini wanampa nafasi ya kuendelea kufanya vitu tofauti tofauti na kuvaa na kuonekana na muonekano tofauti tofauti. So hiyo ndio ilikuwa jibu la Esma Platnumz. Lakini kitu kingine ilikuwa ni kuhusiana na Tanasha. Watu wamekuwa wakidai kwamba Tanasha ni mdogo sana kwa Diamond Platnumz, ambapo Esma Platnumz akafunguka kwamba kwenye mapenzi hakuna namba, cause ears are just numbers. Kwa hiyo alichokisema Esma Platnumz ni kwamba yeye haoni kama kuna tatizo. Anachojua ni kwamba mdogo wake anampenda Tanasha na hicho ndo anachojali. Lakini pia akafunguka kwamba amekuwa akishuhudia moja kati ya picha za Instagram zikisambaa sana kwenye huu mtandao, zikimuonyesha mzee mmoja ambaye ni waziri mstaafu akiwa ameoa kabinti tu kadogo. Kwa hiyo anaona it's just love. Hakuna tena masuala ya kusema sijui huyu mdogo huyu nini. Mbona Diamond amedate na mtu kama Wema alimzidi umri mmoja, Zari alimzidi distance ya miaka 10 na wengine kibao ambao walikuwa wamemzidi umri, lakini watu hawakusema. So mwanamke kuzidiwa umri na mwanaume it's just okay kwa Esma Platnumz. Na kitu kingine ambacho Esma Platnumz alifunguka kuhusiana na hilo, so, I mean, kuhusiana na Tanasha ni kuhusiana na yeye kuitwa YUDA. Unajua Esma amekuwa fata upepo, yani Diamond ndiye ile bendera, I mean Diamond ndio upepo wenyewe afu yeye bendera. Kwa hiyo Diamond akipulizia huku twende, akipuliza huku twende. Na amekuwa akiitwa YUDA sana kwa muda mrefu sana. Hata kuanzia wakati Diamond ameachana na Wema akaenda kwa Zari, Esma akaonekana ka move on akaenda zake kwa Zari, na alionekana pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimuunganishia Diamond kwa Hamisa Mobetto. So anaonekana kuwa ni YUDA, yani yeye kote kote sawa. Esma amesema hilo hata halimboi. Kwa hiyo nyinyi mkimuita YUDA it's just okay kwake kwa sababu amekuwa amelizoea. Alichodai ni kwamba kitu ukiwa hukipendi ndio watu wanakileta kwa ukubwa zaidi. Kwa mwanangu alikuwa anaitwaga kichwa. Watu walimuita kichwa, baada ya kulikubali jina likaisha. So yeye anakubaliana na hilo jina. Hata wateja wake akienda dukani huwa wanasema dada YUDA mambo, na yeye analipokea tu kama like poa, mzima, mambo vipi? Kwa hiyo amelizoea, na kwa anavyodai yeye ni kwamba kuna mayuda wa aina tofauti tofauti. Kuna YUDA mkubwa, kuna YUDA wa katikati, alafu kuna yule YUDA ambaye anachupikia. Na kusema kwamba Auntie Ezekiel ni YUDA mkubwa, yani yule ndio YUDA mkubwa kuliko wote. Alafu baada ya Auntie Ezekiel anafuata yeye ambaye ni Esma Platnumz. Alafu baada ya Esma Platnumz anafuata JUMA Lokole, na baada ya hapo ndo vinafuata hivi vidogo vidogo vidagaa dagaa, viyuda vidagaa. Mbali na hapo, speaking of JUMA Lokole, Esma Platnumz pia alifunguka kuhusiana na swala la JUMA Lokole kuonekana kuwa anaposti sana kuwachamba watu, na hili inaonekana kuwa ni kama Esma ndo anamtuma Juma kuwachamba baadhi ya watu, ambapo Esma alisema kuwa yeye pia huwaga apendezwi na swala la Juma kuwachamba chamba watu kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, na mara nyingi anapoona hiyo post huwa anampigia kwamba oya mwanangu, nimeona umempost hapo fulani umemtukana, hiyo post futa. Au sometimes wakiwa dukani wakati wanaongea ongea anaona Juma anapost, anamwambia no bwana, hii futa bwana, haijakaa sawa. Amesema yeye mwenyewe huwa hapendezwi na kushuhudia kwamba Juma anawachamba baadhi ya watu kupitia Instagram. Speaking about Juma, pia aliulizwa kuhusiana na Juma kuonekana ni mtu wake wa karibu, lakini kuna matendo fulani hivi Juma huwa anayafanya Akasema kwamba yeye anaona Juma is okay, yuko sawa, and of course akatusanua kwamba Juma ana watoto na ana familia, ameoa, ila sometimes huwa hapendi kupost picha za mke wake au picha za familia yake kwenye Instagram kwa kudai kuwa kuna baadhi ya watu watakuwa wakimtukana pia mke wake, so ana kama anamkeep distance mke wake na yale matusi ambayo amekuwa akikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, acha tu yamtukane yeye. Lakini pia amefunguka kwamba Juma amekuwa akiwaambia watu kwamba watu watakavyomjudge it's just okay, ukimjaji unavyotaka it's just okay, kwa sababu yeye anajua anaishi maisha yake. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo Esma Platnumz amefunguka kwenye interview na Wasafi TV. Mimi nikaona isiwe case. Kwa nini upitwe wakati umesubscribe YouTube channel yetu? Acha tukupe ma stories mob. Endelea kuiboresha siku yako kwa kupata stories mob kutokea SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado, bonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe, alafu bonyeza kialama cha kengele kinachofuata baada ya kubonyeza alama ya subscribe. Alafu tembelea fan page zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile ya Twitter ni SamMisago TV. Mimi naitwa Danzo and I'm out.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.